Omba rehema kwa ajili ya kazi za mikono yetu ili ipate kuleta faida. Nataka ufahamu kwamba kazi ya mikono yako ina mahusiano ya karibu na kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ili kazi ya mikono yako ipate kufanikiwa, ni muhimu sana ufahamu kwamba unahitaji kuisikia sauti ya Mungu na kuyashika maagizo ya Mungu, ndiyo yanayoleta matokeo katika hiyo kazi unayoifanya. Namba 2, kazi ya mikono yako inaboreshwa na utii na unyenyekevu wa kuisikia au kuyashika maagizo ya Mungu. Namba 3, kazi ya mikono yako inaleta matokeo au faida pale unapoyafanya mapenzi ya Mungu katika kile unachokifanya. Namba 4, kazi ya mikono yako inaepushwa na uharibifu wowote unaweza kujitokeza pale tu unaposhinda majaribu unayoyapitia. Kwa hiyo jaribu linaweza kuharibu kazi ya mikono yako au kuboresha kazi ya mikono yako. Ili kushinda yale mashambulizi yanayokushambulia ni pale unaposhinda majaribu unayopitia. Namba 5, kazi ya mikono yako inapimwa kwa msimamo wa kuamini Mungu yuko pamoja nawe kwa kila mahala au kwa kila unachokifanya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 9, mstari wa 8 hadi wa 9 na mstari wa 15 na mstari wa 20.
Mstari Kumbukumbu la Torati 20 mstari 28 mstari wa 8 asema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako
katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako.
Na Mungu anabariki na kuinua kila unachotia mikono yako. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nini Mungu anabariki hiyo kazi ya mikono yako au kila unachotia mikono yako? Inatokana na nini? Mstari wa kwanza,
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
utakaposikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo haijalishi unafanya nini, haijalishi una nini unachokifanya, kinaboreshwa na kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu.
Ya Bwana Mungu wako.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo unapata matokeo ya kubarikiwa. Nje ya kusikia hamna baraka. Unaposikia ndipo Mungu anasema nitabariki. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unatamani kufanikiwa kwenye kazi ya mikono yako, lazima hatua ya kwanza kabla ya kuombea kazi ya mikono yako, tambua una neema ya kusikia. Una neema ya kusikia. Sasa wakati mwingine tunatamani kuomba baraka, tunatamani kukemea yule anayeshughulika na kazi za mikono yetu, lakini tumepoteza mahusiano na Mungu, kile anachokisema. Haleluya.
Amen.
Utakaposikia kwa bidii, amen, na kuyashika maagizo yake, ndipo atabariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo chochote unachokifanya hakiwezi kupatwa na uharibifu kama una neema ya kusikia sauti ya Mungu na kama una neema ya kuyashika maagizo ya Mungu. Uharibifu unapita pale ambapo umeacha kusikia, umeacha kuyashika maagizo ya Mungu. Kwa hiyo tunaanza kufahamu kila ambacho Mungu anakupa ana maelekezo yake. Haijalishi unafanya nini, kuna maelekezo ya Mungu.
Ni lazima usikie, ni lazima uyashike, ndipo aongeze kazi ya mikono yako, ndipo ghala yako itakapofanya nini? Itakapojaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo vita haiko kwa adui, vita iko kwako wewe usiyesikia sauti ya Mungu. Amen. Ule mstari wa 9.
Anasema Bwana atakuweka uwe taifa
Bwana atakuweka utakuwa taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia,
takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako
utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
na kutembea katika njia zake.
Pige Yesu makofi. Nisikilize watu wa Mungu, sisi ambao tumepata neema ya kumjua Mungu, hatuhitaji kutumia nguvu kupata mafanikio. Hatuhitaji kutumia nguvu nyingi kufanikiwa. Ni eneo moja tu la kumsikia Mungu. Kama tunaamini vyote vimeumbwa na huyo Mungu na vyote ni mali yake, ni eneo moja tu, kusikia sauti ya Mungu, kuyashika maagizo ya Mungu. Haya mengine yote yako chini ya mamlaka yako. Asema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, haya mengine yote utazidishiwa. Tunatumia akili nyingi, nguvu nyingi, tuna pressure, tuna msongo wa mawazo, ni kwa sababu tumeacha eneo moja la kusikia Mungu anataka nini, Mungu anahitaji nini, muda huu Mungu anataka nini, dakika hii nifanye nini kwa Mungu, wiki hii Mungu anataka nini, mwezi huu Mungu anataka nifanye nini, hapa nilipowekwa Mungu ameniweka ili afanye nini. Haleluya. Hii biashara niliyoipata Mungu amekusudia nini? Watu niliokutana nao Mungu anakusudia nini na wao? Haleluya. Hii neema niliyoipata Mungu anawaza nini juu ya hiyo neema? Anakusudia nini? Hii baraka iliyonijia ghafla, haya mahusiano yaliyokuja ghafla, Mungu anakusudia nini juu ya mahusiano haya? Huyo mtu nilikuwa simjui, nimekutana naye ghafla, lakini alipoongea nimeona nuru mbele. Mungu anakusudia nini juu ya hayo? Haleluya. Kabla moyo wako haujafurahi, waza Mungu anataka nini. Mungu anakusudi kwa kila jambo. Ndio maana anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana kazi yake haina makosa. Lakini pale unapokuwa umeamua moyoni mwako, Mungu anaposema hauwezi kusikia tena. Mungu anaongea hauwezi kuyashika maagizo yake tena. Mungu anakuacha. Hatuna tegemeo lingine, hatuna msaada mwingine, hatuna kimbilio lingine. Tunajuta baada ya kuumia. Halo. Tunageuka na kunyenyekea baada ya maumivu. Tunakubali na kufanya wakati muda umeishaisha. Ukimjua mwongozo wa Roho Mtakatifu atakushangaza kwenye maisha yako. Sikuwa najua kwamba na maombi yana muda. Sio ili mradi unaomba. Hata sadaka ina muda, si ili mradi unatoa. Halo. Sikiliza, maombi yana muda. Kama Mungu anataka saa 10 kamili uwe kwenye maombi, ikifika saa 11 usiombe. Kama hujamuuliza Roho Mtakatifu hautafahamu hiki ninachokuambia. Usiombe. Mungu hana muda tena wa kusikia. Yaani ni kama mtu anavyokuambia saa 4 kamili uwe ofisini kwangu, afu ukaja saa 5. Huyo mtu hawezi kusikiliza tena. Nikashangaa kwamba hata maombi yana muda. Kila ambacho tunakifanya kwa Mungu kina muda. Kumbe tunaposema Mungu nataka niingie maombi saa 10, mbingu iko tayari saa 10. Mbingu iko tayari saa 11. Unaposema saa 8 usiku wa manane nitainuka kuomba, mbingu iko tayari. Unapoomba saa 11 hamna maombi tena. Unapoomba saa 12 utajua umeomba, lakini hakuna Mungu tena. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Ndipo nikafahamu si Mungu wa machafuko, ni Mungu utaratibu. Kumbe ana utaratibu wake, ila si tunamchukulia tunavyotaka.
Katika vitu ambavyo haviheshimiki ni ratiba ya Mungu. Katika vitu ambavyo hatuna nidhamu ni ratiba ya Mungu. Tunachukua kwa sababu ni muda wote naweza nikaomba au nikafunga au nikafanya chochote. Ni Mungu wa majira. Ni Mungu wa majira. Ndiye ameweka majira. Ndiye ameweka muda. Ndiye ameweka masaa. Ndiye ameweka dakika. Mwanadamu unaishi kwenye majira. Wewe kama unaishi kwenye majira, Mungu ni zaidi anavyoishi kwenye majira. Haleluya. Haleluya.